Yake maadamu alishasali anaondoka. Kwa nini anafanya hivi? Je, hawi na haya akaingiwa na uoga akasema hii khutba ambayo kwamba inaendelea ni khutba kauli ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi ni mtu ambaye kwamba nitakuwa mutakabir kiasi hicho? Kuna wengine alghulu, kuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaenda katika baadhi ya masajid unapata wamemaliza kusali, ndiyo yale ambayo kwamba wanafanya huenda pengine haiambatani na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ndugu yako Muislamu anapoomba dua, wewe jukumu yako ni kuitikia amin, ili na wewe ufaidike na ile dua. Yale ambayo kwamba anaomba, wewe ukiitikia amin pia unafanya nini? Unapata ile jaza, ile malipo. Ni kama kwamba mtu ambaye kwamba ameomba. Lakini kuna baadhi wakienda, anaichukia ile kauli, anasimama, anashika njia na kwenda. Kuna baadhi ya wengine ukiangalia wakisali, yani tumekuwa na udhaifu wa imani ya hali ya juu kiasi ya kuwa dini imesambaratika. Yule ambaye kwamba si msomi hajui aelekee wapi. Akwali zimekuwa nyingi, maneno yamekuwa mengi. Waislamu, dhaifu iman imetokamana vile vile na watu kukataa kusoma. Kila mmoja amekuwa msikizaji. Ukienda kwenye YouTube mawaidha ziko nyingi, clips zimekuwa nyingi, kila mmoja anasikiza ya huyu ya mtu, hana time ya kukaa chini akasoma. Na imani haiwezi kupanda kwa njia kama hii. Lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelitaka, alivyomwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sanuqri'uka fala tansa. Mwenyezi Mungu angemfunza Bwana Mtume sallam Qur'an kwa masekunde au dakika au kwa siku, Qur'an nzima. Lakini ilikuwa inakuja istidrajia kidogo kidogo, Mtume anafunzwa. Ndio napata Ibn Abbas, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema Suratul Baqara aliisoma miaka 9, Suratul Baqara peke yake miaka 9. Leo wewe kwa kuwa una aya mbili, una aya tatu, una hadithi moja, una hadithi mbili, wewe umeona ulishamaliza masomo, wewe dini umeifahamu, unatoa fatawa unavyotaka, unafanya yale ambayo kwamba unayotaka. Ayu lahiba, musiba mkubwa katika dunia, katika jamii ya Kiislamu leo, tuangalie namna gani imani yetu iko katika daraja gani. Imani zimeshuka kiwango ya chini sana. Waislamu hawana mahaba, mapenzi baina yao kama vile ilivyokuwa katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama za wale ambao kwamba salafu saleh waliotangulia. Ilikuwa ukitembea katika baadhi ya masaji utapata kuna watu baada al-maghrib al-isha, utapata labda kuna wazee, kuna nani wamekaa, yaqrauna al-Quran au yadhkuruna Allah, wanasoma Quran au wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo nenda baadhi ya misikiti utapata baada ya sala hata utatafuta pengine nani ambaye kwamba yuko msikitini, hakuna mtu. Watu watarudi tena baada ya isha, watarudi isha, watasali, wataondoka, kwa sababu kila mmoja ameikimbilia dunia, kila mmoja ameona kuwa dini ni nyepesi. Mambo ndiyo Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema hii dini ni nyepesi, lakini uwepesi wa dini haikupewa ruhusa kuwa sisi tufanye ufisadi katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuharibu maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuyafanye kwa malengo yetu, tuyafanye kwa shabaha zetu, tufanye vile ambavyo kwamba tunaona inaturidhisha sisi, tufanye kulingana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah lakum innahu huwal ghafur.